Nikamkumbuka tu nani?
Nani huyo?
Nani?
Olivia baby. Yule mtoto
Basi haukuniona nikiwa bado barubaru nikifanya vitu vyangu. Siku hizi magoti zimeingia maji bwana, unajua.
Nasema umechoka.
Arocho, si Arocho wewe bado barubaru?
Bado nishatoka mimi. Sokoni? Nilitoka. Niliwachia Dante na Lucky Ariano.
Ule mtoto wa kike alikuulizia bwana. Lakini digital wakati huo Roda na Lucky kuna vitu walirekodi wakahariri. Kuna Lucky alimpiga bonge bonge la hug. Lakini kiona kwenye mitandao
hiyo ilikatwa.
Ilikatwa.
Wamechukua sasa sura ya Lucky wameweka kichwa changu. Lucky sijui alitoa wapi hiyo video bana. Lakini mimi sikuhusika bana.
Walifanya ile kitu. Walifanya ile kitu. Wakaficha uso.
Dakika ngapi? 6 baada ya saa 5. Ni Call a Friend ndani ya 90 plus. Mimi ni Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Mambo skari Lucky Ariano.
Duncan mtu askofu.
Askofu umetokea wapi?
Nimekuwa fresh, nilikuwa nangarisha Arocho kwenye ile first episode.
Amefanya mambo.
First round, first half.
Amefanya. Amefanya kazi nzuri.
First half.
Yaani ilikuwa tu kubonyeza nya.
Nya.
Nya, nya.
Itisha nikupe.
Nya.
Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wale wafanyikazi Arocho huwa unasema kwamba usiombe kwenda live akachukua nafasi yako.
Utility, huyu ni utility.
Unapiga kote.
Dante is a very good utility player. Ukimpeleka kwenye production anafanya kazi yake. Ukimleta kwenye promotion yuko kule.
Tunapiga.
Alafu publication.
Ukiamua kucheza soka niko.
And Lucky Ariano does the same. As we speak, mchana anaangusha magoma.
Ala.
The boy may come out of retirement.
Inakaa alitesa sana Kakamega.
Alitesa. Alitesa kwa hakika. Barabara ilifungwa.
Barabara ilifungwa.
Fungwa.
Kisumu Mumias.
Kakamega Mumias, Kakamega Mumias.
Kakamega Mumias, Radio 47 na TV 47.
Nimemwambia
na waziri wa michezo. Tunaandaa Agosti. Wamesema watashirikiana nasi county. Mashindano yale ya shule za upili.
Za upili.
Kabumbu ile. Wamesema watacheza kama wao.
Ala.
Na sisi tucheze kama sisi.
Ala. Hata mimi nishapanga panga nataka niwe Kakamega. Ni mji ambao naupenda sana.
Amenisumbua sana huyo Arocho amenisumbua sana.
Lakini tukipanga tunasema inshallah.
Inshallah. Dante kama midfield maestro. Jamaa wa kuokota na kuachilia.
Chukua ufunge.
Lazima awe.
Ai. Lakini kabla ya kumpigia simu, naonaje nimewasikia Rocho, you've confirmed league imeenda officially.
Kwisha, kwisha.
Kwa hiyo sasa finali ya kuua mtu ni FKF Cup.
Nairobi United
Muyoti versus Ziko.
Ziko.
Naiboys wale.
Ziko, unaona hiyo mechi akipoteza? I don't want to imagine what will happen. Hata amepoteza hiyo finali dhidi ya Nairobi United. I can't imagine. Gor ikose kuwakilisha nchi. Wewe unajua wewe uko gani?
Mbona
Sikudanganyi. Goja.
Unajua jambo lenye hatujui.
Empty, waende empty handed. Wewe umesikia wapi? Au ulisikia mwisho Gor ameenda empty handed ni lini? Do you remember?
Imechukua muda.
Do you remember Lucky Arocho?
Kitambo.
Do you remember?
Imechukua muda.
Unacheza wewe.
So ni lazima.
Ati empty handed.
Itauma.
Nyinyi Nyinyi hamjui Kogalo nyinyi.
Itauma wengi.
Mnacheza nyinyi. Anyway, mshindi wa kwanza, call a friend wa kwanza.
Call a friend.
Tuweze kumtafuta. Nimeona jamaa la leo. Jumbe tu. Zimetembea.
Jamaa umefurahi.
Imetembea.
Kwamba Fred Ambani anasema he's never lost.
Adabi.
To, as a player and as a coach.
Ai.
He's never lost.
Kweli, kweli.
Anakwambia As a player and as a coach.
Anajisifu hivyo.
Anapenda kutumia hiyo kauli sana.
Aliitumia kabla ya mkondo wa kwanza na hata hii. Hii ni Radio 47 na TV 47. Ujambo?
Ujambo kaka Hassan mwana wa Ali, mambo vipi baba?
Safi, tunashukuru. Mwenzetu ni nani?
Naitwa Omondi Dennis.
Omondi Dennis.
Omondi Dennis.
Nina hapa Fred Arocho, msemaji wa Manchester United.
Yes, naona live.
Unaona live?
Unaona live.
Niko Facebook naona live. Wangu.
Na umemwona Lucky Eriano, msemaji wa Liverpool.
Namuona baridi kidogo.
Oh, ana kijibaridi.
Ndio ametoka kufanya ile segment yake kule mtaani.
Alafu muona nguvu mpya utility, msemaji wa Maniu Danko mwenyewe.
Nimeona Danko hapo kando pia.
Lakini kweli na unaona vijana walivonyoa hawa wawili Danko na Lucky eh? Kinyozi wao ni mmoja.
Anaitwa Fedi.
Kinyozi wao ni mmoja.
Mimi nanyoa Dubai.
Na huyu?
Qatar. Huyo ananyoa Iceland mimi.
Haya, anayekuuliza swali ni msemaji wa Man United.
Haya, Omoshi uko wapi?
Niko Rongai baba.
Uko wapi?
Niko mtaa Ongata Rongai, Kajiado County.
Ongata Rongai, mimi nimesikia Rongai. Na ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Shabiki wa timu ya Gor Mahia, The Green Army.
Debi.
Na ana nguvu kweli huyu. Yaani baada ya kupoteza la kikombe leo bado ana nguvu.
Bado ana nguvu.
Kwani wafanyaje?
Ana sauti. Kombe hajapotea bado.
Kombe imeisha, ilienda bwana.
Alama 6.
Ligi imeenda.
Polisi wakipoteza zote Gor
lakini unajua Mondo anakuambiaje?
Sasa hiyo haiwezekani.
Wajua angepigwa na Ingwe. Ungesema.
Imeenda kabisa.
Yaani wao kupoteza, unajua mwisho wamepoteza kwa Ingwe ni lini? Na cha kushangaza niliwaambia juzi nilikuwa na Lucky. Omondi.
Yes baba.
Nilikuwa na Lucky tukiongea Kakamega na waziri wa michezo. Ule kuna katibu wa tawi la Ingwe Kakamega.
Anaitwa Mzito.
Mzito. Nikamwambia ile siku mashabiki wa Ingwe huwa wanasusia, wanasema tunasusia mechi ndio timu yao hufanya vizuri.
Wanajituma sana.
Mwisho akishinda dabi pale Nyayo walifanya hivyo.
Lakini mechi ya leo walikuwa wepo uwanjani.
Wachache lakini.
Haswa walikuwa wamevaa wamejizuia baada ya ile bao ku equalize ndio wakaanza kuvua.
Ukitaka kujua walikuwa wachache, angalia maokoto. So wanasema kitu 2.5.
Okay, baba alicheza kama angalau kusukuma sukuma.
Haya ufanya hivyo.
Kuficha white.
Tangu broad based.
Wani na
tangu broad based.
Ina decade.
Sawa, na nje ya nchi wewe ni shabiki wa timu gani?
Nje ya nchi ni mwana Arsenal baba, tukabanduliwa pale nusu finali UEFA Champions League.
Aha.
Taji la EPL pia likatuacha, lakini next season bado tunaweza kusema.
Haya, Papa Rocho, pambana na huyu bwana, mrushie maswali ya
Omosh. Mimi nitakupatia kawaida yangu, maswali yangu ni ya ligi ya Kenya.
Aha.
Nataka unipatie standing ya ligi ilivyosimama kwa sasa, nambari 1 hadi nambari 5.
Kwa sasa pale juu tuko na Police.
Aha.
Police FC nafasi ya kwanza.
Naam.
Nafasi ya pili tuko naye timu ya Gor Mahia.
Aha.
Gor Mahia anacheza katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu tuko naye mwana Tusker.
Ndio.
Nafasi ya nne tuko naye Shabana.
Mhm.
Alafu nafasi ya tano anacheza cheza pale nani huyu?
Nani?
Nakupa sekunde 4. 1, 2, 3, 4. Na kuongeza 2, 5, 6.
Imekataa.
Imekataa. Haya, umekosea. Nadhani kitu ambacho kimekuchanganya, Shabana kwa sasa namba 5.
Shabana.
Kakamega Homeboyz namba 4.
Kakamega Homeboyz.
Homeboyz namba 4. Lakini angalao Kongole umepata 3, sio?
Asante sana. Nilikuwa nimesahau vijana wake kocha Francis Baraza.
Asante sana.
Moshi uko sawa.
Ameng'ang'ana.
Manake kumpata mtu ambaye hapa nyumbani ameiva is good. Hii nambari ya Moshi tulipewa na nani na Dante?
Jina lake ni Zamolo.
Oh, Zamolo alimnominate.
Ni kijana alikuwa amekuja kufanya show Jumamosi. Alafu unajua kulikuwa na zile nominations So ikabidi tumeahirisha tu.
za IBC.
Zamolo unamjua eh?
Namjua Zamolo vizuri sana huyo.
Anakuaminia, anasema wewe hakuna Kenya hii mtu anafahamu mpira kama wewe.
Kweli kweli, lakini mtihani saa zingine unaweza jua, unaweza kuwa umejitayarisha vizuri lakini
wanageuza.
No, you are a good boy, you are a good man. Tukitembea Ongata Rongai tutakula mbuzi.
Asante sana.
Haya, asante, naendelea kwa nasi mjomba eh?
Niko live baba, asante sana.
Acha tuone wengine watashiriki vipi ndo tuamue mshindi.
Asante, asante.
Thank you, very good. I like him. Haya, next naona jamaa anaambia Koti Cash Kiambu iko locked.
Call a friend.
Call a friend. Nimefungua namba hapo. Si hii hapa sio?
Hiyo hiyo.
07.
Tumtafute. Koti Cash anasema yuko Kiambu, anatutizama. Locked Base anasema unyama mwingi. Hebu tumtafute unyama mwingi. Tujue itakuwaje. Na nikumbusha nani aitwa nani ule Doto Magari kule Tanzania. Ni mcheshi sana, huwa anasema niko na unyama mwingi. Kwanza sasa ile hana senti, ana unyama sana.
Unyama ni mwingi.
Sasa ile hana senti.
Mfuko unavuja.
Au amekasirika na unyama mwingi sana. Hebu tuone itakuwaje.
Hataki mambo na watu.
Kwa maana ya hasira nini?
Maana yake akiwa na senti, hana mambo. Lakini kidogo tu anajiita mlofa.
Mlofa.
Leo mimi mlofa.
Ukisikia unyama
Akiwa na senti,
Unyama mwingi.
Usicheze na mimi.
Usicheze na mimi.
Akiwa na senti unyama unapungua.
Unyama unapungua.
Anakuwa mpole. Haya, na msikilizaji ukituma nambari ya Amepokea.
Call a friend.
Hii ni radio na TV47. Ujambo?
Poa sana.
Wanakuita nani na uko wapi baba?
Unazungumza na Adrian Karangi kutoka hapa Kiambu.
Tumpewa namba yako na jamani tu Koti Cash.
Koti Cash kutoka Kiambu.
Naam.
Asema unafahamu sana masuala ya kabumbu.
Nafahamu.
Shabiki wa timu gani?
Hapa Kenya Gor Mahia. Majuu Man United.
Mbona majuu usiende Uhispania ama Ujerumani ama Italia? Yaani majuu tu ni England.
Uhispania ni Barcelona.
Barcelona, eh?
Naam.
Haya, kuna kijana hapa anaitwa Lucky Eriano atakurushia maswali yake. Ni mangapi Lucky?
Matano tu kama
Haya, pambana na mjomba huyu wa Barcelona na amesema na Gor Arsenal.
Gor Mahia.
Naam.
Jina nani rafiki yangu?
Naitwa Adrian Karangi.
Oh, Karangi.
Karangi. Yaani rangi ni ndogo.
Maswali yanakuja, maswali matano kwa swali moja, alright? Majibu matano yani.
Naam.
Nipatie unakumbuka fainali ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya?
Naam.
PSG alipata ushindi wa mabao mangapi?
5-0.
Nipatie wafungaji wa PSG.
Bao la kwanza alifunga Achraf Hakimi.
Ndio.
Bao la pili Desire Doue.
Ndio.
La tatu Desire Doue.
Ndio.
La nne Kvaratskhelia.
Ndio.
La tano Mayulu.
Uko ndani, asante.
Anakajua.
Babake.
Anaitwa Mayaula Mayulu.
Hayuko juu.
Yaani wewe ni mwalimu ama wewe wafanya kazi gani katika kujenga nchi?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Chuo kikuu wapi huko?
Chuo kikuu cha Mount Kenya Padika.
Kongole rafiki yangu, huko juu kama mfuko wa shati.
Mjuu kama chuo chenyewe Mount Kenya never fails.
Naam.
You are a good boy, tia bidii. Unasomea nini?
Nasomea wanahabari.
He's a journalist, eh?
Basi utakuwa sharp journalist.
Naam.
Kwa hiyo one of these weekends pia tutamwalika nani mkali, sio?
Uje ukae kwenye nani mkali.
Na vipindi vyetu. Danko wachambuzi ndio hawa.
Ndio. Niangalia namba, ndio nilikuwa naangalia.
Asante baba, eh? Kuna siku nilikutana na Danko.
Wapi?
Anatafuta mchambuzi, wageni wake wote wajaja. Sasa mtu yeyote ambaye angepita pale mlangoni Alafu akuulize mambo vipi, unafahamu mpira?
Wapi?
Wewe ni shabiki wa timu gani? Man U. Njoo njoo. Anakuweka kwa set.
Inaitwa kunacha talent. Kukuza talanta.
Laki aliwahi kufanya. Jamaa alikuwa anapita tu, jamaa wa kupalilia miwa.
Akampa nafasi.
Njoo tufanye.
Pale TV Magharibi.
Kazi ipo. Kazi ipo. Hebu tutafute call a friend huyo mwingine.
Mwingine, naam.
Lakini huyo jamaa yuko tisti.
Wote leo.
Wote.
Huyo mwingine ndiye ameteleza lakini sawa.
Kwenye table.
Yupo tu. Yupo tena sana. Tujaribu hapa tuone kama tutaweza kumwahi.
Huyu ni ile pale 07.
Kwenye call a friend rafiki yangu wa Bwile.
Bwile.
Namba yake ndio hii. Anasema ni Juma. Anataka leo tupigie rafiki yake wa Bwile kwenye chambua Call a friend kumradhi.
Naam.
Nasi pasi Tunaitikia mwito.
inakwenda vizuri.
Angalau kuna unyoofu fulani.
Na tuliwaambia wiki jana ukileta nambari ya mtu kwenye call a friend mpigie simu mwambie akae
wima.
Bora unamtambua.
Haya, na amepokea. Hii ni Radio na TV 47. Ujambo baba?
Jambo, jambo, jambo.
Hassan Mwana Ali hapa na Lucky Riano, Fred Arocho na askofu mwenyewe anatuombea kwenye kipindi. Wewe wanakuita nani na uko wapi baba?
Mimi naitwa Wabwile.
Wabwile uko wapi?
Natokea ni Mombasa.
Mbona simu yako sio clear vile? Hebu toa ni earphone zile sio?
Najisikia.
Napata vizuri, napata vizuri.
Hapo sasa ulikuwa umefanyaje simu?
Nilikuwa nimeweka loudspeaker kidogo.
Wewe acha mchezo.
Uko wapi ndio maana ukaweka loudspeaker ama ulikuwa msalani?
Niko Mombasa hapa, niko Mombasa tu, niko tu kwa nyumba tu, niko kwa nyumba.
Yaani Arocho yeyote eko na nini mtu yuko msalani.
Unajua msalani kuna eko kila wakati. Maanake ni chumba ambacho kina tu labda vitu viwili vitatu ndani.
Mtaalamu wa maswali. Mombasa sehemu gani baba?
Niko Bamburi mwisho.
Aya, Wabwile.
Naam.
Jamaa kuna mtu ametupatia nambari yako hapa kwenye Call a Friend.
Naam.
Anasema Mombasa nzima hakuna mtu anafahamu mpira kama wewe.
Ananiamini kabisa, lazima tunachambanga naye mechi, labda tunajaribu pole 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 pole.
Wewe wafanya nini huko Mombasa?
Mombasa nafanya tu mambo na hustle kidogo kidogo hapa na pale tu.
Bro, mambo na hustling ndio gani wewe?
Hustling kama tu nini mjengo unapata leo kesho unakosa hivyo hivyo tu.
Bora kuna mpunga.
Kabisa kabisa.
Shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Hapa nyumbani nafuatilia FC Leopards kiumbani.
Na nje ya nchi?
Nje ya nje mimi ni mwana.
Unajua FC leo imecheza?
FC leo imecheza, naam.
Haya, Danko, mrushie maswali.
Swali la kwanza. FC Leopard kwa sasa wana alama ngapi?
FC Leopard wana alama 47.
47. Nani alifungia FC Leopard bao la mwisho msimu huu?
Mwenye alifungia FC Leopard bao la mwisho?
Usi Google.
Hapana, sija Google. Simfahamu vizuri.
Na bao la mwisho ingekuwa unajua bao la
sababu
mwisho lilifungwa lini?
Ni lini?
Yes.
Unajua bao la mwisho lilifungwa lini?
Bao la mwisho la Leopard.
FC
Sifahamu vizuri wachezaji.
Endelea baba.
Anaitwa Wanyama, anaitwa Bernard Wanyama. Mwaka wa mwisho FC Leopard kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini.
Atajua kweli na alikuwa hajazaliwa. Alikuwa hajazaliwa.
Shabiki wa FC Leopard.
Ilikuwa 98.
Ilikuwa 98.
Naam.
Hiyo umeuma ndani. Ugenini, ugaibuni kule Europe una support timu gani?
Arsenal.
Arsenali. Arsenali mwaka wa mwisho kutoa ubingwa.
Swali la ngapi hilo?
La tatu.
La tatu ama la nne? Yafaa matano.
La nne, la nne. Ndio maana nikaelekea ugaibuni. Arsenali mwaka wa mwisho kutoa ubingwa wa klabu bingwa bara Ulaya. Hiyo ni Champions League Arsenali. The last time.
Arsenal kubeba Bingwa Ulaya.
Champions League.
Hii jawahi beba, that's one of the team, one of the biggest team that haijabeba Champions League up to now. Ambayo ilikuwa haijabeba na PSG, but soon sasa PSG amebeba, Arsenal bado hajabeba Champions League.
Hilo unaliteremkia, unafafanua mpaka
Umesema wewe ni mwana Arsenal.
Amekubali.
Analifafanua.
Unajua kwa nini anajua hivyo? Wana Arsenali wote huwa wanapewa maneno kwamba wacheni kelele sababu hamjaichukua Champions League.
Na huyu jamaa alifafanua mpaka akajibu swali ambalo ni la tano.
Nimemaliza.
Wabwile. Salimia jamaa huko Mombasa eh.
Asante, asante.
Tena kutembea na hiyo invisible.
Oh, Laki ana ujumbe kwako, unamwambiaje?
Hiyo invisible umezunguka nayo.
Wameuza sana.
Hiyo lazima.
Nilikuwa nafikiri
Hey.
Unasema sura mbaya roho safi
kama pamba.
Na mimi kama mfuatilizi wa sport unafanya kazi nzuri na kina Lucky Arena na kina Hassan Mwana wa Ali.
Asante sana na uzidi kutizama na kusikiza Radio 47.
Sisi ni mashabiki wenu na tutazidi tutawafuatilia kila kona, kila sekunde, kila nukta.
Asante.
Baada ya hapa nitamtuma Lucky na Lucky atakutuma upeleke salamu pale vyuo mbalimbali kama TUM, MKU, wote wanasikiliza na wanatizama eh?
Asante kabisa.
Mbona nitume mimi?
Wanafanya bali la elimu.
Na si kwamba ati ni kauli ulete vita na ubishi. Kama hutaki kutuma unasema
Ni sawa.
Unataka kunirushia makonde.
Yuko tayari.
Huyu kama sio Ofweneke kuja kunipa ulinzi Kakamega. Kijana alikuwa ananinyonga.
Kwa nini bwana?
Kwani hujaona video mtandao? Unajua sasa kunyonga nani anakuwa kunyonga? Sema Olivia alikuwa anamnyonga yeye. Si kama nilikuwa namnyonga.
Sikia tu, angalia toni yake. Umesikia toni yake ilivyo? Ina machungu fulani. Ofu aliingia kama King Mswati.
Ala.
Ameweka ulinzi.
Akapumzisha, akazima vitu.
Yule achana la.
Ameweka ulinzi left, right and center.
Ule ni Duke.
Of Kakamega.
Duke Isolo ya ninio.
Alikuwa nyumbani.
Unajua Isolo?
Isolo nini? Isolo nini?
Call a friend Hassan, mimi ni Aizo kutoka Kangemi. Mpigie rafiki yangu hapa, ni shabiki shakiki wa Man U, anaitwa Moses Esendi. Esendi, unajua Esendi hapa ni nani?
Esendi ni DJ Aimo. Huyu ni Aimo amepenyeza.
Vipi baba?
Ndugu Aimo.
Poa.
Hii ni Radio 47 na vile vile TV 47.
Yes.
Huyu ni Moses Esendi.
Ndio.
Kitengo kinaitwa Call a Friend, unakupigia simu alafu unajibu maswali mawili matatu ya kabumbu.
Ndio.
Namba yako tumepewa na Izo kutoka Kangemi, unamjua eh?
Namjua kabisa.
Na wewe uko wapi?
Naishi Kangemi tu na Izo.
Oh, hivi tunavyozungumza mko naye hapo?
Hatuna yeye hapa, kila mtu ako kwake, yeye ako kwake, sasa na niko kwangu.
Hatuna na yeye wapi?
Hatuna na yeye hapa. Mhariri wa lugha Arocha.
Msamiati.
Esendi.
Ndio.
Wajua kuna mwenzetu hapa pia DJ, naambiwa DJ Moja.
Anaitwa Simon Isendi.
Kwa hivyo Isendi majina maarufu naona kumbe.
Unamjua Simon?
Simjui.
Oh. Hamjui. Haya, na watu walikuwa wengi sana, naona hata Kibet kutoka LD alisema tumpigie Deno, mwingine hapa Lavenda, akasema Hasani salimia Rocho nini tuko Lavenda.
kutoka Baringo. Asante sana Lavenda.
Lakini tukaamua tupambane na wewe leo bwana.
Steven.
Asante.
Vipi lakini habari za Kangemi?
Hivi tu labda
Haya bwana. Shabiki wa timu gani hapa nyumbani?
Arocho angalia mbele utakram namba.
Ya dada.
Shabiki wa
Manchester.
Manchester gani?
Hapa nyumbani, tuanzie Ingo hapa nyumbani. Esendi.
Ingoni FC.
FC.
Ndio.
Alafu uko nje ndio umesema
Man United.
Man United eh?
Ndio.
Haya, tutaenda haraka haraka tuhitimishe kitengo cha Call a Friend.
Ndio.
Umesema hapa nyumbani shabiki wa AFC Leopards. AFC Leopards leo imecheza dhidi ya Gor Mahia.
Yes.
Matokeo unayo eh?
Matokeo ninayo.
Matokeo unayo?
Ndio.
Mechi iliisha vipi na nani alifungia Ingwe? Kama kweli unasikiliza kipindi, nikirejelea umempa jawabu, sio?
Samahani kwa sikuwa nasikiza kipindi lakini najua matokeo ilienda 1-1.
Nani alifungia Ingwe?
Samahani kwa hilo, sikuona game leo.
So, sema tu mchezaji, si mchezaji alifunga.
Simjui, sikuona.
Sawa. Fred Ambani ndiye ameifungia Ingwe, sawa?
Ndio.
Ai, wewe ni shabiki wa Ingwe kweli?
We, Fred Ambani ni nani Ingwe wewe?
Fred Ambani nadhani aliacha kucheza kitambo, but mimi umeniambia yeye ndiye aliyefunga, so nafikiria ni yeye, lakini sasa sikuwa nimeelewa swali.
Coach, swali la pili, coach wa Ingwe anaitwa nani?
Robert Matano.
Samahani kwa hiyo.
Eh?
Hapana.
Jonathan McKinstry.
Sasa mzee sio Matano.
Si Matano.
Ndio.
Anaitwa nani?
Samahani kwa hilo.
Kocha wa FC anaitwa Ambani. Jina la kwanza nani?
Fred Ambani.
Asante.
Swali la tatu bwana Esendi, na samahani kwa hilo, maswali ni yangu lakini wenzangu wameadandia. Samahani kwa hilo.
Inabidi umsaidie.
Tunakupiga jeki.
Oh, mna jump start.
Jump start.
Saidia yeye.
Haya, swali la tatu. Umesema wewe ni mwana Man United.
Ndio.
Mechi ya mwisho Man U walicheza na nani na mambo yaliishaje?
Man United alicheza na Aston Villa.
Ndio.
Ikaisha 2-0.
Cheza na Hong Kong.
Bwana, Man U wako huko wanatembea India, Hong Kong, Malaysia, una habari na na wanasagwa.
Champions of Asia
Una habari wamesafiri?
Nina habari wamesafiri, lakini uniuliza game ya mwisho.
Si ndio? Kwani hizi zingine si game?
Na hujasema hata EPL, umesema tu mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho ndilo swali. Fuata maagizo Esendi.
Sikiliza.
Mimi umenisikia nikisema EPL ama nisema mechi yao ya mwisho?
Hukumfungia kabisa.
Lakini game ya mwisho kila mtu anaelewa ni
Hata kila mtu anaelewa. Hakuna wewe unaelewa, si kila mtu.
Esendi. Esendi?
Yes.
Toka hapo bwana.
Yaani anajitengeneza swali yake. Kila mtu anajua.
Ati kila mtu anajua walicheza na Aston Villa. Watu wanararuliwa huko na Hong Kong. Mpaka kina Diallo amevurugana na mashabiki kwa kurusha vidole bwana. Aya, Esendi, swali la nne.
Yes.
Kuanzia tarehe 15 mwezi huu kuna mashindano ya kusaka taji la FIFA World Club Cup, sawa?
Ndio.
Una habari eh?
Nina habari kabisa.
Aya, nitajie timu mbili ambazo zitakuwa zikishiriki, baadhi ya timu mbili.
Kuna Chelsea na Real Madrid.
Ah, you are a good man, you are a good man. Swali la mwisho.
Ndio.
Bingwa wa Hispania ni nani?
Yes.
Nani amechukua La Liga?
FC Barcelona.
Ah, FC Barcelona. Kumbe unanisumbua tu na unafahamu mambo ya mpira wewe. Wewe unajua mmeenda Hong Kong na unanisumbua hapa wewe.
Hong Kong najua tumeenda, lakini game ya mwisho mimi najua. So hata sina.
Asante.
Esendi, I surrender. Asante sana bwana, naendelea mwambia hizo.
Yeah.
Umefanya vizuri. Uligonga tatu eh?
Tatu kwa ngapi? Kwa nne ama tano?
Kwa tano.
Na moja Arocho alikusaidia.
Not bad, you are doing well. You've been promoted to the next class.
60%.
Thank you.
Next class utaambiwa ni lini you will come to sit for the exam eh?
Okay sir.
Thank you very good.
Asante, kongole sana bwana.
Na Kangemi unafanya nini Esendi?
Mimi ni rider wa motorbike.
Ah, okay.
Hao ndio angepewa ubalozi wa boda.
Naelewa kwa nini haja
Tutaangalia tuone vile utapata angalau ka reflector.
Naelewa kwa nini hajajua FC nani amefungia FC. Amekuwa busy kuwasafirisha.
Why you speaking on his behalf?
Hajaangalia. Lazima
Esendi, Ni ukweli anachokisema huyu kijana?
Asante sana.
Kabisa.
Sawa Raida.
Asante.
Pamoja.
Asa pamoja.
Wazi. Laki, wakumbushe mitandao kabla hatujaingia kwenye kitengo cha mwisho cha Bashiri Game.
Facebook page ni Radio 47 iko verified, X Radio 47 _Kenya sawa na IG, alafu pale TikTok ni Radio 47, SMS 24047. Danko pano TV unatupataje?
Facebook ni TV47 Kenya, X ambayo ni Twitter zamani ni TV47 News KE, na pia TikTok ni TV47.
Safi tena sana.
Kwa hiyo tunaingia kwenye Bashiri Game na nitoe disclaimer kabla tujaingia kwenye Bashiri Game.
Naam.
Kwamba matokeo ambayo unaenda kuyaona sasa hivi kuna mtu mmoja wamehariri matokeo yake.
Nani?
Director anasema tutaanza na nani Laki kwenye Bashiri Game?
Atakuwa anatueleza ya Arocho.
Hey, Tunaanza na Arocho.
Papa mwenyewe.
Haya, tuone jinsi mzee wa kazi alivyocheza.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Maana mara ya mwisho alifanya vizuri sana kwenye Bashiri Game, sio?
Tuone itakuwaje.
Bashiri Game.
Haya. Tupate vitus.
Zaban Chief.
Leo ni Skola eh?
Leo ni Skola.
Kenya Police versus Shabana, Shabana win.
Hii haijachezwa bado.
Ngoja, achana na prediction.
Bashiri.
Results.
Tupe matokeo ya wiki jana.
Ndio hii. Ni mechi ziliahirishwa.
Hii ni prediction.
Hii ni mechi za wiki hii.
Matokeo ya Inter, Gor.
Oh.
Umeelewa Ni mechi zingine hazijachezwa.
Ni hivyo, ni hivyo. Lakini kuna mechi hazijachezwa. Alisema Gor win.
Kwani hizi ni za hii ni prediction ya wiki ijayo.
Ya last week.
Maanake Tusker itacheza.
Itacheza bado.
German.
Hizo ni prediction.
Tunataka matokeo yake ya wiki jana jamani.
Kaule yuko vizuri, yuko sawa.
Haya.
Iko vizuri, iko vizuri.
Lete basi Shabana win.
Ilikuwa vizuri.
Shabana haijacheza na nini?
Haijacheza but ni ile ilikuwa imewekwa bado last week ilikuwepo.
Lakini kijana ndo alimchanganya hizi graphics.
Ziko sawa ya kwanza. Sababu Gor Mahia.
Haya, Arocho alisema Gor win ukapoteza. Inter win ukapoteza.
Cheza.
Chelsea win,
Chelsea win umepata moja.
Umepata moja.
Hizo zingine zitachezwa huko mbele.
Huko mbele.
Kwa hiyo umepata moja.
Zishaungua lakini.
Umepata moja Arocho.
Unaweza kuwa napata 3 kwa 5, maana hizo zingine mbili bado.
Wewe sema hivyo.
Hazijacheza.
Sasa ngoja
Bado orange.
No, lakini kwa sasa kati ya 5 umepata
moja.
Wewe sema 5.
So imeungua.
Haya, tatu.
Kati ya 3 pata
Tatu umepata moja.
Amepata moja.
moja.
Na nafikiri
Yaani kauleni kati ya tano.
Lakini
Wataka kunichomea. Naona kati ya 3.
no. No, nafikiri last exam ulifanya vizuri. So that's why as your supervisor I'm concerned.
Sasa alikuwa anajifanya fanya
No.
I'm concerned as a supervisor.
hapa ati.
Ni hiyo ni ngapi? Hiyo ni 30%.
Yeah.
1.
30 si ni moja kati ya 3.
1 out of 3.
Hiyo ni moja.
1 out of 3.
Yeah.
30%.
Si ni 10%.
No. 10 out of 3 alafu na multiply by 3 ni 30%.
Not the official results.
Very fast.
30.
Yaani Arocho ajisetia mtihani anajimakia anatoa results.
Anajipa percentage.
Ni 30.
Kwa hiyo ni 30 sio? Na nini kingine? Na prediction sasa sio?
Nani?
Prediction ya
Tuangalie sasa prediction yake game zijazo.
Ya game zijazo.
Bashiri game.
Germany Portugal.
Amesema
Ulisema Germany win.
Amesema German.
German ndio.
Aliandika 1. Germany win. Spain France, France win. Tunasubiri. Kwa hivyo tunaongezea kwa zile za Tusker na
Lamine Yamal.
Hizi. Lakini sasa hapa imebadilika. Alisema ya Shabana win, sasa amekuja ati GG.
Ya, but bado ni jiji. Shabana anaweza shinda, lakini jiji.
Lakini ndio maana nimekuambia graphics walifanya kuwachanganya. Kwa sababu huwezi sema kwamba alikuwa amesema Shabana win.
Shabana win. Tena anasema
Ameangalia.
No, lakini huko uwezekano
GG.
But inaweza kuwa jiji ikatoka ikasimama.
wanaweza kawin na GG pia ikawepo. 2-1, 3-2.
Bado nimesimama kwamba Shabana watapata ushindi dhidi ya Polisi.
Nani kutakuwa na GG.
Turegeshe bado.
Lakini jiji
Turegeshe prediction ya Rocha hatujamaliza.
Iko pale.
Polisi watapata bao.
Sharks na Tusker kule ulikuwa umesema
Alikuwa amepea Tusker.
Sharks win.
Mimi Tusker.
Tusker win.
Tusker.
Tusker win.
Tusker.
Tusker. Sawa. Haya.
Msinipake tope.
Tutaleta complete.
Lakini you have your 30% as we speak.
Bado hiyo ni first leg. Hiyo ni first, second leg nitapiga 70.
Bounce back.
Ona sasa.
Haya, twende kwa nani?
Asani.
Asante.
Tuangalie kauleni.
Hiyo ma disclaimer alikuwa anapenyeza.
Ile ni mouthing.
Ndio hizi tu. Hizi za last game eh.
Police. Police win.
Haya, zile zitacheza.
Hazijachezwa bado.
Sasa ngoja ngoja.
Wajua
Amepata.
Alisema moja hii ya Leopards draw.
Draw.
Lakini PSG Inter GG and win hakuna kitu kama hiyo.
Sawa, tulia, tunaona.
Iliuma nje.
Wewe usiwe mbishi.
Alafu Betis na GG hakuna kitu kama
Nilisema
Ameuma nje.
GG ilikuwa, lakini Betis hakuwin, kwa hivyo ni jivu.
GG ilikuwa. Yeah.
Imeuma nje pia.
Kwa hivyo pia uko na 30%.
Ni 32.
No.
Si ni moja.
Wezi.
Ni moja out of 3.
Arocho usinishike.
Sio mimi. Ni matokeo.
Arocho.
Ni matokeo.
Ni matokeo, si mimi.
You are going you are going to repeat alone.
Ulijaribu double chance lakini wapi?
Hebu twende pole pole. Police versus Shabana haijachezwa.
Arocho, unajua, ngoja acha nikwambie. Unajua kuna baadhi ya hesabu, kuna ya 2 marks, 3 marks, 5 marks. Ukisema ngoja kwamba Betis Chelsea, GG ilikuwa ama haikuwa?
Si double chance.
Ni jivu.
Hakuna kitu kama ni jivu.
Hiyo imeungua.
Iliumia.
Twende kwa prediction zako.
Tujakupatia max.
Za leo.
Tumemaliza.
Kenya bado.
Za leo.
Kenya Police versus Shabana.
Hiyo bado.
Haijacheza.
Hiyo bado. Hiyo bado.
Second leg.
Amesema
Iko kule mbele.
Hiyo ni orange orange.
Police kichwa.
Orange. Tusker na Sharks.
Tusker versus
Sharks.
Iko kule mbele.
Orange.
Orange.
Gor versus Leopards green.
Green.
Oh, green.
Hiyo ni moja, sio?
Hiyo ni moja.
PSG versus win.
Win and GG
Imewaka red.
Hiyo ni red.
Hiyo ni red.
Hiyo hata kuna grey.
Double chance imeuma nje.
Hakuna grey.
Hiyo ni red.
Hiyo ni red.
Real Betis versus Chelsea red.
Beti red.
Hiyo ni red.
Na wewe msikilizaji ambaye unasikiliza na wewe unatalii haya majukwaa ya uwekezaji, unajua kuna masoko kama over, GG under, PSG Inter, PSG win, tuko sawa.
Unabadilisha zote.
Betis Chelsea, GG, tuko sawa. Twende kwa prediction yangu director. Prediction yangu mechi zijazo.
Ni moja.
Ndio hiyo.
Germany Portugal Spain France
GG. GG.
Shabana Police, unasema Police.
Amestick Police.
Alafu amepea Tusker.
Hajabadilisha.
Hajabadilisha, naam.
Hajabadilisha.
Yeah. Tusker wao wataipiga Sharks na Polisi wataipiga Shabana, alafu mechi ya mwisho ni Guard of Honor dhidi ya Gor Mahia.
Oza hajashuka.
Haya, twende kwa Lucky.
Nani?
Maanake hatukuwa na mtu mwingine. Danko Hakusubmit.
Ndio nimemake debut.
Amesubmit.
Hakusubmit.
Lucky.
Usisumbue Lucky.
Hizo za juu tuachane nazo, maana anasema Sharks watashinda na Police GG.
Hizo, first GG.
Jivu, Gor Mahia Jivu.
Jivu, PSG Chelsea no is doing well.
Hiyo ni red.
I'm leading.
Two.
I'm leading.
75%.
Ah, 3.
Nini?
Si Chelsea win pia.
Ni 2.
Ni 2.
Gor haikushinda.
Na PSG.
Gor haikushinda.
PSG
Ni 2, ni 2.
Oh, mbili.
Kama I'm leading.
Alikuwa anataka kupenyeza wizi hapo. Hii Gor Mahia FC Leopards ni draw.
Haya, twende kwa prediction zake.
Lakini nini?
Za leo.
Si Gor kwa ameshinda.
Germany, Portugal GG, tuko pamoja.
Toka hapo.
Spain France, Spain win. Police Shabana GG. Na huko alikuwa amesemaje?
Hivyo Tusker niko vizuri.
GG. Iko hivyo.
Imesimama hivyo hivyo.
Kwa hiyo tumehitimisha.
Tuko sawa.
So twende kwa Heriano Kona.
Prediction Bashiri.
Jamaa wa Bashiri. Alafu baada ya hapo tukirudi sasa jamaa watapiga simu. Watueleze wanaonaje mechi ya bado Shabana itacheza na Polisi.
Naam.
Na pia hizi za Germany na Portugal.
Alafu Sharks na
UEFA
Nation.
Tusker.
Spain France, Tusker na Sharks. Alafu na Spain na France, sio? Haya.
Bashiri game.
Kama Heriano yupo tayari, dadangu Skola, unaweza ukaachia hilo bomu kutoka mtaani huko, tuone watu walibashiri vipi.
Barabara kabisa ndani ya Bashiri Game. Lakini kabla ya Bashiri Game, naona timu mbalimbali zimeweza kuchukua wachezaji kwenye transfer season. Chelsea naona mmechukua Dila Patwoli. Atwoli atawasaidia Dila atawasaidia kweli?
Ajua Lucky, hii ndio kitu imefanya hata ni laumu Maresca. Delap, si tunaenda kucheza Champions League. Ni ukweli ama uongo? Tunaenda kucheza vikombe kubwa kubwa.
Mtatolewa kwa makundi ndio maana amechukua
Delap hakuna kitu atasaidia Chelsea pale. Ndio Delap wako sawa kuliko ukilinganisha Jackson na Delap, Delap wako wima. Tuikuja signing ya striker yenye mimi nilikuwa nataka Chelsea sign. Unaona huyo nani wa Sporting? Gyökeres. Chelsea ingejikaza ichukue huyo mtu. Ama Sesko. Yeye ndiye ataki Arsenal ichukue Sesko. Sesko akikuja Arsenal, hiyo ni talent amepoteza. Hiyo ni nyota yani amepoteza. Sawa. Angekaa Leipzig. Ama hata afadhali aende Manchester United ama Chelsea ama Liverpool hapo. Hebu angalia sasa nini Liverpool wanafanya.
Chelsea.
Ngoja. Aende Chelsea acheze makundi. Kwa makundi saa hii. Kwa makundi saa hii. Angalia sasa nini Liverpool wanafanya.
Frimpong.
Frimpong. Kuna huyu Wirtz. Kuna huyu wa Bournemouth anamtaka tena. Kuna kijana Sasa Liverpool ndio inajua kitu inafanya. Mtu kama Frimpong ukiona anacheza pale Leverkusen, ni mtu anaelewa tunachezea nini na tunataka nini. Delap ametoka kwa timu ndogo. Ni kama Kunya. Delap na Kunya ametoka kwa timu ndogo.
Tukiwa kwenye ubashiri. Katika UEFA Nations League tuanze, Germany yuko na Portugal. Unasemaje? Angalia kamera rafiki yangu.
Hapo ni Germany tu.
Germany.
Germany.
Haya, France Spain.
Hey. France, France.
France.
Germany Portugal nenda na Germany. Alafu France Spain.
France Spain.
Dembele lazima tubebele na Champions nyingine ya huko tena UEFA, Dembele tena.
Asante.
Sawa. Ni kama acha kubitisha kamera kwangu. Sema unaona na protocol. Sema Sema wabingwa watarajiwa na wewe hivyo.
conference.
Haya, aka the Beast Atwoli mwenyewe out of catch mega. France. France iko na Spain over 2.5. Juu ya Yamal hizo itakuwa na mabao mingi over 2.5.
Germany Portugal.
Germany Portugal.
Ronaldo.
Hai Germany. Ronaldo amezeeka ende home. Germany.
Nipe. Sasa mimi ubashiri France Spain. Hapo Espanyola. Kila time Spain. Spain hiyo inabeba hiyo Nations League. Portugal Germany. Mimi sijaikuwa mtu wa Ronaldo. Germany.
Germany.
Germany itaua.
Asante.
Okay, kwa mpigo tena zaidi Radio 47 German Spain. No, it is France with Spain. Hapo mwana Yamal. Mapema sana. Then Portugal nini? Portugal na Germany. Kuna Bruno bado namwamini hata kama mtaki Bruno namwaminia Fernandes.
Mimi kama Dante hapa.
Msemaji wa United.
Msemaji wa United. Portugal versus Germany. Hapo Portugal kuna watu kama Bruno, Vitinha, Mendes, hapo Portugal straight. Portugal inashinda hii game mapema. Hapo kwa France versus Spain. Ukiangalia France iko na kina Dembele, kina Mbappe, kina Dua.
Ndugu yangu hapa ni France. Finali tunapata na France versus Portugal.
Asante.
Msemaji wa Arsenal hapa. Faransa na unasema Faransa anacheza na Spain. Hapa bila shaka wekea Spain. Alafu hiyo Germany na Portugal. Germany.
Arsenal na Germany.
Wewe wacha kusaka watu bwana Atwoli.
Arsenal na Germany.
Arsenal na
Germany na Portugal. Germany obvious. Alafu yule msee wa Kale Sakale hapo jana alifanya mambo mzuri sana. Asante sana.
Malizia. Radio 47, TV47, UEFA Champions League. Hiyo Ballon d'Or na ingoja kijana wangu Ndembele abebe juu Arsenali ni others. Arsenali ni mkeka. Arsenali ni mkeka. Arsenali amabare nini? Mburundi tuende pale.
Malizia.
Mimi nikimalizia kupea Mburundi kwa niaba ya Mburundi, Portugal na Germany. Germany kichwa. Bruno kama ameshindwa kutoa timu yake relegation, atabeba hata nini na Portugal. France, Spain, France, Spain, France, Spain.
kuna Vitinha, kuna João Neves. Sioni Germany kichwa.
Next season taarifa zinaingia.
Over 2.5.
Taarifa za kuvunja moyo. Next season si visit Rwanda, visit Burundi.
Tukimalizia next season Arsenali tumewazoea. Tunataka Fred Arocho, Ali Hassan Kaloleni, Kauleni, go, asifanye hiyo gogogo. Tunataka akuje aunde movie ya Arsenal ikisema next season. Hiyo movie imefika ni Fast and Furious part 10. Juu team yezi ende na kikombe, labda ibebe mtungi wa gas ama kikombe ya Burundi ama ibebe inaitwaje hiyo reflector za TV47.
Ama mtungi wa kuuza kahawa. Zima kamera, watu asiongee.
Zima kamera, mtu Arsenal
Bashiri mechi.
I'm not happy.
Jina lako?
Iveti.
Atwoli anaambia Laki zima kamera, anazima bwana. Mburundi hakutoa ubashiri. Na tayari Mburundi wamemrarua. Hakuna tena kuvisit Rwanda. Burundi hajatoa ubashiri bwana.
Tunaelekea Burundi.
Wawekezaji humtegemea sana Burundi. Lucky you failed the society.
Atwoli ana mambo
Yaani Atwoli lazima apenyeze tu Arsenal ndio alale.
Ndio alale. Asikie vizuri.
Bila kurarua Arsenal wiki ijaisha.
Hana raha.
Lazima asikie vizuri.
That is a bad boy. Haya, jamaa anasema mpe salamu zangu Lucky Danko pamoja na Rocho. Kipindi kimenoga. Huyo jamaa anaitwa Esendi aka Samahani kwa hilo amenitengezea siku. Mechi babu kubwa ya leo St Mary's Kibabii na Bukembe. Hapo jana ilikuwa Kisumu Day na Kisumu Boys, the future of the Kenyan football. Naam, inapendeza. Kabla ya kupokea simu za jamaa wakitoa ubashiri wao na pia kuwakumbusha swali letu bado tunasubiri, sio?
Ndio.
Umeniambia kwamba walikuwa hawajasaisha matokeo kwa Landa.
Kwa Landa.
Ndio yalatua.
So wamesaisha sasa hivi.
Ameshafanya
Ngoja. Walikuwa wame the whole results cheating. Haya, hiyo ya Kenya Police Shabana draw bado hiyo tunasubiri. Tusker Sharks bado tunasubiri. Amesema Ingwe kushinda na yeye nilimwambia hapa ndo atapoteza. Inter win.
Yani jora moja, jora moja.
Amepata moja.
Kauleni Arocho, same WhatsApp group.
Ana moja.
Amepata hiyo ya Chelsea.
Huyu naye kwa mara ya kwanza amepata angalau mbili.
Si kwa mara ya kwanza. This is the second time.
Arocho juzi hapa aligonga zote 9 na
Nilipiga zote na sijawahi ongea.
Gani?
Ni mambo ya kawaida.
Kweli, nilipata zote.
Wewe
Moja
Nilipata zote na Sijitaji.
Gani? Hakuna kitu kama hiyo. Kupata zote.
Last week.
Huku kupata zote tunaweza angalia.
Nilipata zote.
Hakuna. Hakuna.
Nilipata ngapi?
Last week alirarua zote.
7 out of 8.
Kuna basi tunaweza leta.
Sawa,
Kwani zote ni
Alikosa moja.
Zote si ni zote.
Ndio hizo 7.
Sawa, 7 kwa 8.
Hakuna. Kuna kitu kama hiyo.
Yaani umepata ngapi? 2.
Moja ikakataa.
Alafu anaizungumza ni kama
Out of 10. So, nyinyi mmesema ni 10%, 20%. Sasa mimi niko na 60%.
Na kuna game zingine bado.
Aya, anasema over Germany Portugal, huyo ni kwa Landa. Spain France GG. Police Shabana anasema polisi itashinda. Ai,
Sharks itashinda.
Ameipa Sharks.
Ngoja. Na kule alikuwa amesemaje?
Hapo kuna kazi.
Ameangalia odds zimebadilika.
Amegeuza.
Labda ameona kuna mahali imebadilika.
What you did young man. Lakini ameingia ama anasafiri.
Anasafiri. Kwa hivyo hizi zilikuwa zinakuja, alikuwa anaangalia.
Sawa.
Ndio anatua.
Haya.
Tuone.
Mnaweza mkaangalia SMS mbili tatu alafu
Tuweze kusoma arafa angalau pia kwenye Facebook naona jamaa wanazidi kumwaga wino. Jamaa anasema hapa Arocho, asanteni sana, tumeenjoy show. Nimekuwa nikisikia tu kuhusu hii show Leo nimetizama nikisikiza. Anajiita Babzi Kase. Anasema anafurahia sana. Mwingine Richi De Santos kupitia Instagram ya Radio 47_Kenya anasema vipi? I love the show and nashangaa inafaa ipewe more than 2 hours. Ai, asante sana. Arafa ya mwisho ambayo nitakuwa kusomea hapa anajiita Akudo Philip anasema da good game over the weekend. Mimi nilikuwa mtu wa Inter, tulifungwa na tumekubali, na mashemeji dabi pia nimeshangilia. Good job and keep the spirit on radio and TV 47.
Celestine Wangong, asante sana kwa nasi. Na Kagwa yule mmoja anasema coaches that have won treble, I think ni Alex Ferguson, Guardiola, Heynckes akiwa Bayern na Enrique akiwa Barcelona. Na uliona Inter walipopokelewa na hata kupokelewa, umeona AC Milan wanavyoshangilia.
Ya Inter kupigwa.
Kichapo cha Inter ni gumzo mtaani.
Tamu wa dabi.
Kwa hiyo nambari za simu ni 07
93 047047 au 0783047047. Alafu kabla ya kuangalia simu, nasema naitwa Douglas. Sisi kama wana Manchester United tumefurahia kumchukua Kunya. Ai. Kunya kumchukua Kunya na Manu, unajua Manu huchukua talanta afu inasambaratisha. Angalia Van der Beek.
Soma tu ujumbe.
Soma ujumbe.
Angalia Di Maria.
Usiguze Manu.
Sisi moja nimalize kusoma.
Hilo ni gumzo la siku nyingine.
Hajakwambia uchambue.
Soma tu ujumbe alafu.
Umeanza kuchambua.
Huyu Atwoli amemwambukiza virusi vya kushambulia
Ujumbe tukisonga.
Mimi ndio nimesoma jumbe ama ni nyinyi?
Sasa hapo amesema tu Kunya ameingia.
Umeanza kuchambua ujumbe.
Kwisha.
Sinamueleza tu pia.
Simu tukatupokee simu.
Lakini amesema Manu anasambaratisha vikosi. Di Maria, Van der Beek.
Chukua hiyo simu.
Haya, 07 93 047 047 Ama 0783 047 047.
Falcao. Depay. Future yake imeisha.
TV na Radio 47. Halo.
AKA The Beast mwenye Victor Bitinyu Ndula out of Catch Mega Atwoli.
Haujatosheka.
Hapa ndipo.
Atwoli haujatosheka bwana.
Siwezi tosheka maana Radio 47 ufunga kazi kote nchini.
Unabisha.
Arsenal PSG washajitoa kwa laana. Arsenal bado angali kwa laana.
Ala.
Ya Champions League.
Tupe mambo.
Mimi sasa kulingana na ubashiri wangu.
Naam.
Portugal yezi beba kitu.
Aha.
Bruno Fernandes yuko hapo.
Kwani Portugal mchezaji ni mmoja tu.
Wajua ndio mkombozi.
Ala.
Gonçalo Ramos.
Kuna the legend mwenyewe CR7 huko bado anaupiga.
CR7 amezeeka, aenda akauze kuku.
Ala tena.
Sawa Didier Drogba eh?
Arocho.
Yey.
Nataka muniulizie watu wa Arsenali.
Aha.
Kwani walikosea wapi na walikosea nini Mungu?
Aya.
Maana hizi timu Arsenali.
Aha.
Mimi nimezaliwa nimesikia Arsenali ina hata Champions League, ina kikombe bado nazeeka.
Bado hawajapata lolote.
Lakini mradi ungali hai utashuhudia wakishinda. Bora ungali hai.
Arsenali wakibeba Champions League. Ama wabebe kikombe yoyote.
Ndio.
Muniite ng'ang'a wa pili.
Ipo siku. Ipo siku.
Haiwezi Chelsea tunataka tuwekewe PSG mapema.
Ala.
Askofu Ng'ang'a.
Tunachinja.
Una mambo baba.
Anasema ati wao kama Chelsea ati wanataka PSG.
Askofu Ng'ang'a anasema ipo siku.
Asante baba.
Itawaua.
Tuwekewe PSG na Real.
Haya, asante sana. Jamaa anaongea kweli. Umemaliza? Haya.
Wala super intro.
Halo. Huyu amedondosha, tuchukue mwingine. Radio 47 na TV 47. Halo. Halo. Ujambo?
Poa sana.
Sauti iko mbali.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Gilbert Kirui, niko upande ya Olenguruone.
Olenguruone. Wewe unashabikia timu gani?
Amekasirika.
Mimi ni mwana Arsenal.
Ndio maana sauti iko chini.
Mijeledi ya Atwoli.
Ama ni Waingwe.
Sisi hatuna bahati, acha tu tungoje next season.
Kwa hiyo umekubaliana na Atwoli?
Si mbaya, lakini huyo ako na mdomo mingi.
Unasema
Acha tu tutaona. Unajua watu wa Chelsea wako na nini midomo mingi, tutaona tu kwa champe, wacha tu wataona moto.
Unasema huyo Atwoli ukikutana naye hapo Olenguruone atakutambua.
Kofi kofi direct. Asante kina Rojo.
Asante sana Kirui huyo kutoka Olenguruone. Radio na TV 47, halo.
Hello.
Karibu sana bwana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Unaongea na Sylvester Jatiche kutoka Baringo.
Karibu sana.
So timu yangu ni Manchester United Red.
Ilikataa.
So
Mko safari ya Hong Kong imekufanya maneno yamepotea.
Mbona una sita sita?
Hataki kujitetea.
Sisi watu wa Man U tunajua timu ya Aston Villa, timu ya maana tulicheza niyo.
Hizi zingine hamjui.
Hizo zingine hatutambui.
Hata vidole vya Diallo hamjaviona kwenye mitandao na mashabiki.
Hakuna.
Mlimalizana tu na Aston Villa mkamaliza msimu.
Ni Aston Villa peke yake timu ya maana.
Kuna kombe walinyanyua juzi.
Sawa, tumeshukuru.
Au kuona?
Haya, asante.
Okay.
Halo, Radio na TV 47.
Ngila lifundo.
Halo, huyu ni Vincent kutoka Kerugoya.
Karibu sana, habari ya Kerugoya?
Huku ni kusafi, hewa ni safi.
Ni karibu na Kutus, eh? Ni karibu na Kutus.
Hii ndio mji ile safi sana yenye hospitali kubwa. Kirinyaga.
Inaweza kuwa hospitali ni kubwa na haina dawa, ina dawa.
Hii ni ile ya Waiguru haina dawa, ameiba kila kitu.
Haya, njoo unazungumziaje kabumbu?
Matamshi yake haya.
Mimi ni shabiki, mimi kwa kwanza mimi ni shabiki wenu.
Karibu sana.
Na kwanza huku inashika 89.0.
Kweli.
Hiyo ndio mimi kwa simu, mimi nimeishi kusikiza na simu.
Asante.
Kubwa lakini nasikizanga na simu, hata saa hii niko nasikiza na simu.
Ndio.
Mimi tangu ukiwa kule upande mwingine ile ng'ambo nyingine nilikuwa shabiki wako. Ukihama nikahama na nyinyi.
Ndio.
Haya, sasa mimi ni mtu wa Manchester United.
Ala.
Mimi ni mtu wa timu kubwa.
Timu ya Manchester United
bila kikombe.
Mabingwa mara 20 wa ligi kuu.
Si ndio? Sasa unasikia? Hatuna kikombe lakini tutachukua tu. Haya, mimi nitasema mimi napigia dembe France.
Ndio.
Na Portugal.
Okay.
Okay.
Salimia watu sana huko Kerugoya.
Na mtu tabuange Kerugoya tunamsikiza sana.
Asante sana, asante sana.
Anaongea kama pato.
Unajua Kerugoya.
Tupokee ya mwisho.
Ndio.
Alafu tuagane. Radio na TV 47. Nani huyu Karibu sana, nani huyu anatufungia kipindi?
Radio 47. Naitwa Paul Pokot nikiwa Kuresoi North Masaita, Nakuru County.
Karibu sana.
Ninashabikia Manchester
United, eh?
United
leo amewakilisha
timu ya baba. Next year tunarudi na uzito.
Kabisa kabisa kwa vishindo tena.
Kweli.
Asante.
Na uniwekee wimbo moja.
Gani?
Uniwekee wimbo moja ila ulima razi mzenangu na iwapembe.
Pressman Band wale.
Kabisa.
Haya, asante sana.
Hapo ndipo.
Hapa ndipo. Huyu atakuwa ni jamaa la kali za kale.
Kijana wa jana huyo.
Nilisikia pale jamaa akisema ati kali za kale, ule jamaa wa kali za kale alikuwa amesahau jina la Maloba.
Aliporomosha vitu.
Inaonyesha jana Maloba alimfurahisha.
Alifurahisha.
Alifurahisha sana.
Bwana we, time imetukata.
Muda ndio huo.
Tuwashukuru wote waliokuwa nasi leo. Mzalishaji wa kipindi alikuwa Danko.
Danko Mepiga inaitwa both left and right.
Super producer. Mara Nyaringita wale walikuwa
yuko kila mahali.
Alafu swali hatujapata jawabu letu. Unaelewa?
Ndio. Majibu ndio yale.
Sir Alex Ferguson, Mourinho, Pep na Enrique.
Jose Mourinho,
Mourinho alikuwa Inter Milan,
Kweli.
Na Mourinho juzi hata alizungumza akasema alifurahi Inter ilipo kabla icheze finali ya Champions League, alifurahi walipopigwa finali ya na AC Milan. Akasema Treble hawachukui, ni mimi peke yangu. Inter Milan. Kwa hiyo ni kazi ameifanya kijana wetu Covenant Lumumba, ambaye pia alikuwa pale kwenye graphics, na tulikuwa pia na mtoto wa kike pale graphics.
Jen.
Naomi.
Naomi.
Ne.
Oh, leo
Naomi.
Naomi nani?
La pili sijaimuuliza.
Nani mwingine laki tumekuwa naye leo?
Patrick Luo alikuwa Mwaura.
Patrick Mwaura. Tumekuwa na Mwangi pale technical.
Skola.
Skola director. Alafu Kanash. Mambo ya sound.
Kanash pia ni utility.
Ni utility. Nafikiri kama kila mtu ametajwa.
Na Patrick Luo hakuwepo.
Si Mwaura. Mwangi amekuwa hapo leo Mwangi.
Sio Luo.
Sio Luo.
Okay.
Na hata huyu jamaa wa Kirinyaga anaongea kama Luo.
Anaitwa Naomi Ruguru.
Amekutumia ujumbe. Wajua ungetoka hapa nje.
Naomi Ruguru. Ndio maana nimesafisha.
Unasahau aje majina ya watoto.
Amesafisha.
Nimesafisha.
Unasahau jina la mtoto mrembo.
Amesafisha.
Cha ziada Papa Rocho?
Hamna cha ziada, mimi namshukuru msikilizaji kwa kuweza kuwa nasi. Nilikuwa kule Nyeri leo, mashabiki tu. Kipindi cha 90 plus la haula, nilisimama maeli inaitwaje makutano sijui nini, nanunua vitu. Wacha tu. Sikutumia senti yangu.
Walikwambia njoo.
Walinisindikiza.
Ndio maana leo kwenye show umechangamka.
Walinipiga.
Hujatumia senti.
Makarot sijui nini, nyanya.
Unasema nikifungua pale nyuma na shiba.
Mangua, yani Kila kitu hapo ndani.
cabbage.
Nikifungua gari nyuma.
Inaitwa Shakura. Nilifurahia sana.
Kwa hiyo tunasema asanteni sana, panapo pumzi tena wiki ijayo kuanzia saa 4 ni Hassan mwana wa Ali,
Fred Arocho,
Lucky Ariano,
Danka mtu askofu.
Na show imekuwa ni
90 plus.
Tumeenda.